Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Rudini nyuma kidogo basi.
Sasa mkiniacha peke yangu hivi inaonekana kabisa kwa
Kwa hiyo nyinyi mngekaa pembeni nikapata kuongea nao. Raha unaongea nao muonane, sio? Unaongea nao muonane. Aya, ndugu zangu wa makundi matatu, habari ya asubuhi. Habari zenu, marahaba. Kwanza niwapongeze kwa kuchukua jitihada ya kuamka asubuhi na kuja kufanya yale ambayo serikali yetu imetupa maelekezo. Leo ni siku yetu ya uhuru, lakini serikali tumeamua tuiadhimishe siku hii kwa kufanya usafi wa mji wetu. Na nadhani wote mmeona umuhimu wa kufanya usafi wa mji wetu, si ndio? Tunapopita asubuhi na magari tunadhani mji wetu ni msafi, lakini leo tumeingia wenyewe kufanya usafi, tumeona uchafu uliokuwepo. Sasa ndugu zangu, Dar es Salaam inakuwa kwa haraka, lakini ukuaji wake lazima uendane na usafi wake. Hatuwezi kujivunia miaka 54 ya uhuru, tuna mji unakuwa vizuri, lakini mji mchafu. Kwa lazima tuungane kama hivi kusafisha mji wetu. Niwapongeze sana kwa kuamka asubuhi kuitikia wito huu. Hapa nimeambiwa kuna makundi matatu. Kuna watu wa benki ya DTB, Alafu kuna watu wa EFM, alafu kuna ndugu zangu wasanii. Ndugu zangu wasanii, tumetoka safari ndefu, tulikuwa wote kwenye kampeni na leo hii mmetuunga mkono kwenye hili. Kama tulivyosema mapema, kila mmoja katika fani yake ana umuhimu wa peke yake. Watu wa benki, fani yenu ni kukaa kule, kutupokea, kutupa hela, kuzipokea, lakini leo hii mmejitoa na nyinyi kuja kwenye usafi. Na wote wale wenye kazi zao tofauti tofauti tumekuja leo kwenye usafi. Hii ndiyo matunda ya uhuru wa miaka 54. Tunasema uhuru ni kazi. Na hii hatukuisema leo, tuliisema zamani. Lakini tumekuwa Watanzania tumeipoteza katikati. Sasa kwa nguvu zote na waombeni turudishe slogani yetu ya uhuru ni kazi. Na hii maana yake nini? Mtu popote alipo lazima afanye kazi yake vile inavyopaswa. Tufanye kazi, tuhakikishe tunaongeza tija kwenye taifa letu. Tutakapoongeza tija kwenye taifa letu, ndipo tutakapopata madawa, ndipo tutakapopata elimu bora, ndipo tutakapopata usafi wa mji wetu na mambo mengine yote tunayoyataka. Tusipofanya kazi na kutegemea serikali itoe huduma zote, tunajidanganya ndugu zangu. Kwa hiyo tunasema uhuru ni kazi, tusherekee uhuru wetu, lakini tukijua kwamba tuna dhima kubwa ya kufanya kazi na kujenga nchi yetu. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kuja, kwa kufanya kazi hii, lakini nasema kwamba leo hii tumeanza hii kazi, itakuwa endelevu, na tunawataka wakuu wa wilaya, wenye viti wa manispaa na watu wote wa mji kupanga hizi kazi muda baada ya muda, watuambie tutoke tusafishe mji wetu. Lakini ukiacha hilo, tunajua kwamba kuna watu wamechukua tenda za kusafisha mji wetu.
Niwaombe manispaa na wakuu wa wilaya muwasimamie wanaokula pesa ya serikali kwa jina la kusafisha mji wetu, lakini mji ni mchafu. Tunaomba mtuletee ripoti kamili, nani anatenda katika mitaa ipi, katika maeneo gani, na tuone wanavyowajibika kufanya hiyo kazi, kwa sababu pesa inaenda, lakini wote tunashuhudia mji wetu ni mchafu. Kwa hiyo ina maana kwamba makampuni yanayochukua tenda hayafanyi kazi. Tunaomba idadi ya wote waliochukua tenda usafi wa mji wetu na tuone kazi wanayoifanya. Lakini pamoja na hayo, niwaombe mtupangie muda baada ya muda kutoka namna hii kusafisha mji wetu. Nimalizie sasa kwa kuwashukuru tena kwa kuja kuitikia wito wa serikali, na huu ndio Utanzania. Tanzania we! Asanteni sana. Kwa hiyo nyinyi mngekaa pembeni nikapata kuongea nao. Raha unaongea nao muonane, sio? Unaongea nao muonane.
Tujigawe, wapige picha wengine tuta huku kwa wengine upande ule.
Haya, ndugu zangu wa makundi matatu, habari ya asubuhi. Habari zenu, marahaba. Kwanza niwapongeze kwa kuchukua jitihada ya kuamka asubuhi na kuja kufanya yale ambayo serikali yetu imetupa maelekezo. Leo ni siku yetu ya uhuru, lakini serikali tumeamua tuiadhimishe siku hii kwa kufanya usafi wa mji wetu. Na nadhani wote mmeona umuhimu wa kufanya usafi wa mji wetu, si ndio? Tunapopita asubuhi na magari tunadhani mji wetu ni msafi, lakini leo tumeingia wenyewe kufanya usafi, tumeona uchafu uliokuwepo. Sasa ndugu zangu, Dar es Salaam inakuwa kwa haraka, lakini ukuaji wake lazima uendane na usafi wake. Hatuwezi kujivunia miaka 54 ya uhuru, tuna mji unakuwa vizuri, lakini mji mchafu. Kwa lazima tuungane kama hivi kusafisha mji wetu. Niwapongeze sana kwa kuamka asubuhi kuitikia wito huu. Hapa nimeambiwa kuna makundi matatu. Kuna watu wa benki ya DTB, Alafu kuna watu wa EFM, alafu kuna ndugu zangu wasanii. Ndugu zangu wasanii, tumetoka safari ndefu, tulikuwa wote kwenye kampeni na leo hii mmetuunga mkono kwenye hili. Kama tulivyosema mapema, kila mmoja katika fani yake ana umuhimu wa peke yake. Watu wa benki, fani yenu ni kukaa kule, kutupokea, kutupa hela, kuzipokea, lakini leo hii mmejitoa na nyinyi kuja kwenye usafi. Na wote wale wenye kazi zao tofauti tofauti tumekuja leo kwenye usafi. Hii ndiyo matunda ya uhuru wa miaka 54. Tunasema uhuru ni kazi. Na hii hatukuisema leo, tuliisema zamani. Lakini tumekuwa Watanzania tumeipoteza katikati. Sasa kwa nguvu zote na waombeni turudishe slogani yetu ya uhuru ni kazi. Na hii maana yake nini? Mtu popote alipo lazima afanye kazi yake vile inavyopaswa. Tufanye kazi, tuhakikishe tunaongeza tija kwenye taifa letu. Tutakapoongeza tija kwenye taifa letu, ndipo tutakapopata madawa, ndipo tutakapopata elimu bora, ndipo tutakapopata usafi wa mji wetu na mambo mengine yote tunayoyataka. Tusipofanya kazi na kutegemea serikali itoe huduma zote, tunajidanganya ndugu zangu. Kwa hiyo tunasema uhuru ni kazi, tusherehekee uhuru wetu, lakini tukijua kwamba tuna dhima kubwa ya kufanya kazi na kujenga nchi yetu. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kuja, kwa kufanya kazi hii, lakini nasema kwamba leo hii tumeanza hii kazi, itakuwa endelevu, na tunawataka wakuu wa wilaya, wenye viti wa manispaa na watu wote wa mji kupanga hizi kazi muda baada ya muda, watuambie tutoke tusafishe mji wetu. Lakini ukiacha hilo, tunajua kwamba kuna watu wamechukua tenda za kusafisha mji wetu. Niwaombe manispaa na wakuu wa wilaya muwasimamie wanaokula pesa ya serikali kwa jina la kusafisha mji wetu, lakini mji ni mchafu. Tunaomba mtuletee ripoti kamili, nani anatenda katika mitaa ipi, Katika maeneo gani, na tuone wanavyowajibika kufanya hiyo kazi, kwa sababu pesa inaenda, lakini wote tunashuhudia mji wetu ni mchafu. Kwa hiyo ina maana kwamba makampuni yanayochukua tenda hayafanyi kazi. Tunaomba idadi ya wote waliochukua tenda ya usafi wa mji wetu na tuone kazi wanayoifanya. Lakini pamoja na hayo, niwaombe mtupangie muda baada ya muda kutoka namna hii kusafisha mji wetu. Nimalizie sasa kwa kuwashukuru tena kwa kuja kuitikia wito wa serikali, na huu ndio Utanzania. Tanzania we! Asanteni sana.